Au jasho hilo la pressure juu kutegemea leo uende kando siku ya mwisho kumuona Abdelhak Benchikha Baba Oruch.
Kwanza nasema kwamba nimekuja kuangalia burudani Yanga vs Coast, nimeenjoy sababu plani za Coast walikwenda kuwaheshimu Yanga, walijua Yanga ni timu ya namna gani. Ya of course leo approach ya kocha wa Coastal Union ameingia na approach nzuri ya kwenda kujaribu kuwa bana Yanga wasienjoy sana kwenye maeneo yao ambayo ni hatari. Lakini vile vile Yanga naona kama walikuwa hawako serious na hii game kwa sababu Yanga sasa hivi hawachezi kwa pressure, wanaangalia jinsi gani ambavyo mtani wake ambao ni sisi hapa wametuacha kwa gap kubwa sana. Ukiangalia Yanga ambayo imecheza leo sio kwamba walicheza kwa serious sana kwenda kutafuta matokeo. Angalia jinsi walivyopata goli lao dakika za mwisho, walirelax hata katika kucheza, walipunguza kabisa ushambuliaji wa kuweza kutafuta magoli mengi zaidi. Yeah, Yanga ni timu bora, Yanga ni timu nzuri, unapokwenda kucheza nayo lazima uwe na discipline katika sehemu zote, hasa sehemu ya kiungo. Yeah.
Sawa, tumeshuhudia Yanga na safari yao ya kwenda kuchukua ubingwa imezidi kunoga. Tayari unaamini Yanga ni bingwa?
Of course kwenye makaratasi huwezi kupingana na hicho kitu, lakini kwenye mpira lolote linaweza kutokea. Lakini mimi binafsi kama shabiki wa Simba, Sam Simba almaarufu natumia jina hilo, mimi Yanga nawapa ubingwa wao, na sisi tuendelee kujitathmini. Je, tutapata nafasi ya pili au ni ya tatu? Kwa sababu leo Yanga amecheza mechi ya 23, wana alama 62 kibindoni na wakiwa wamefunga magoli 43. Kwa hiyo ukiangalia wana mtaji mkubwa sana wa point na hali kadhalika wana mtaji mkubwa sana wa magoli. Nini ambacho kwamba sisi tunaenda kukitafuta mpaka sasa hivi ni kuangalia jinsi gani ya kuweza kupata nafasi ya pili. Lakini mimi sidhani kabisa kwa mtu ambaye anafahamu mpira unaweza kusema Simba bado yuko kwenye mbio za ubingwa. Ni kitu ambacho kinafikirisha na kuwadanganya watu katika mpira, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Unaangalia timu gani na compete na Yanga ambayo inakwenda muda sio mrefu kutangazwa machampioni. Endapo leo wameshinda, wakishinda mechi 4 mfululizo, basi Yanga atatangazwa kuwa championi wa NBC League. Kwa hiyo naamini kabisa Simba sasa hivi kinachotakiwa mpinzani wake Simba Sports Club ni Azam FC, kwa sababu tunagombania nafasi ya pili. Endapo Simba akipoteza nafasi ya pili, basi ujue hata klabu bingwa mwakani hatuchezi. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo mimi nahisi kabisa Simba sasa hivi mpinzani wake ni Azam FC, na jioni ya leo tutakwenda kuangalia hizo timu. Mtu yoyote ambaye anaweza kushinda mechi ya leo ana uhakika Mei 10 kushinda, kwa sababu atakuwa ametengeneza confidence na kufahamu mapungufu ya mpinzani wake katika mechi inayokuja kati ya Azam na Simba tarehe 10 mwezi wa 5.
Mrazi, stori za Benchikha kuondoka, nyinyi kama Simba mnazizungumzaje kama mashabiki?
Yaani mimi sikushangaa kwa sababu nishawahi kuongea kwenye media nyingi sana kwamba Benchikha na Simba kuna mmoja atakuja kuachana na mwenzake. Kwa sababu Benchikha ni mtu ambaye anataka ile CV aliyokuwa nayo kubwa aikute kwenye timu kubwa. Mahitaji yake ni makubwa. Ukiangalia sehemu ambazo ameshatengeneza vitu vikubwa kama USM Alger, ameshachukua Super Cup, amechukua shirikisho. Kwa hiyo ni mtu ambaye anahitaji maisha yake yaendelee kuwa vile vile. Ile budget ya USM Alger anataka kuileta Simba. Simba watu pale wanatengeneza maisha yao kwenye kipindi cha usajili. Akipeleka ripoti yake wachezaji ambao anawataka ni ardhi na mbingu ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo yeye anahitaji vitu vikubwa. Simba hawana hivyo vitu. Wanaenda kumchukua kocha mwenye CV kubwa ambaye anawapa mahitaji yake aendane na ile clue ambayo anaitaka yeye. Simba hawana. Kwa hiyo mimi nilijua kabisa kwamba kuna hawa watu wawili, kuna mmoja atamwacha mwenzake. Aina Simba umwache Benchikha au Benchikha iache Simba, kwa sababu hawako level moja. Tunasema daraja zinatofautiana. Benchikha ni mkubwa, Simba ni ndogo, kwa sababu mahitaji anayotaka Benchikha, alafu zingatia yule ni Mwarabu. Kuna vitu vingi anahitaji sifa, anahitaji kuilinda CV yake ambayo tayari ameshaipata, anahitaji mwendelezo. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi sishangai, kwa sababu Simba tumekaa pale wanaita nini, watoto wa mjini wanaita upigaji mwingi. Hayo masuala ya upigaji mwingi kwenye swala la mpira huo vitu hakuna. Weka mzigo, watu wachukue vifaa, timu ionekane. Kama wewe unahitaji nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, lazima upate quality wachezaji ambao wanaweza kuivusha Simba kutoka robo fainali ambao tuna struggle pale kwenye ile sehemu ambayo tumeshazoea kwenda mbele. Lakini hivyo vitu tukijaribu kuongea sisi kama mashabiki kwenye uongozi, kuna masuala pale yanafanyika ya kijinga. Natakiwa tufanye mambo ya kikubwa kama Simba tunahitaji kuwa wakubwa katika bara la Afrika. Lakini kama tutaendelea na haya masuala ya ujanja ujanja kwenye soka letu, basi tutaendelea kuona au kusikia nusu fainali wanazicheza vilabu vikubwa katika bara la Afrika. Naam.
Shukrani.
Asante sana brother.
Zeni nimekuachia au tunaendelea na interview?
Yule mwamba
Pole.
Ah, mapigo kama yanaenda.
utachukua mastreka wote wa Simba. Sasa hivi Gwede mtu.
Gwede mtu. Basi.
Gwede mtu.
Gwede.
Gwede mtu. Unajua kwa nini mtu? Mwanzo tuliona anajigonga gonga mwanzo.
Ndio.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda anatumia miguu yake ipasavyo, anatumia mwili wake ipasavyo.
Ndio.
Mtu nyumba ujue.
Sana.
Mwili umepanda ule.
Kaka Jambazi.
Kwa hiyo yule sasa hivi anaweza kukusanya mastreka watatu wa Simba tunampata Gwede mmoja. Wallahi nakuapia. Na sisi tukifanya kitu kizuri tunaenda kumchukua mtu zaidi ya Gwede. Lakini viongozi wa kizubaa, Gwede anaenda kuwa mkubwa sana Tanzania yetu.
Ndio.
Kabisa nawaambia. Ujue unafiki uwekwe pembeni. Ukweli uende ukasemwe.
Ndio.
Fredi anafunga. Lakini movement zinazofanyika kwa Fredi haonyeshi kama anatoa jasho la damu. Ila yote kwa Fredi kutokana na timu yetu ilivyo. Umeona watu wetu walivyo, uongozi wetu ulivyo, inatuumiza. Si burudani tunakuja kuifuata Yanga.
Ndio.
Kabisa nakwambia.
Pole sana Kiwale.
Usiumie sana.
Unasemaje Foma? Kiwale kadhaa burudani anakuja kuipata kwenu wananchi.
Mimi inaniuma sana ninapomuona Kiwale, ni shabiki ambaye humkosi uwanjani kwenye Simba, kwenye Yanga atapocheza. Ana mapenzi.
Naomba kitambaa, naomba kitambaa.
Wachache sana. Wachache sana utawakuta wa design kama hii. Kiwale anatoa fedha zake na si tu shabiki maandazi. Kiwale ana jezi zake mpya na si kwamba mpya, original. Sheikh hivyo. Original, ushanifahamu?
Kiwale usiumie bwana.
Anatoka anakuja na isupport Simba. Anakuja anaangalia na mpira wa Yanga, anaangalia timu yetu inakosea wapi tupate furaha. Furaha anakuja kuipatia Jangwani. Hawa leo ana mchezo hawa. Lakini hapa naamini akitoka ataenda kuiangalia Simba yake inafanya nini. Ushanifahamu? Kwa hiyo na huyu anatamani ione sisi zipatikane timu za ushindani.
Lazima.
Na timu za ushindani hazipatikani bila kiongozi mahiri. Mimi nikwambie ndugu yangu Kiwale, sehemu moja, yani nyumba, ukishaharibu msingi umeharibu kila kitu.
Kabisa.
Ni kweli.
Viongozi ndio wa kujenga Simba yenu. Kwa nini nakwambia hivyo? Viongozi wakisimama imara wanaweza kaijenga timu ya Simba Sport Club.
Kabisa nakwambia.
Lakini kama watalegalega, Engineer Hersi unayemuona hana masiara na timu yake. Anajua nini anatafuta, akilegalega. Kwani kuna mtu asiyependa kuzomewa?
Hamna mtu.
Engineer hapendi kuzomewa, hapendi aibu. Na ameikamata ile timu kwa matumaini akitegemea wananchi atawapa furaha. Leo hii anatupa. Anaenda engineer unamuona anaenda mwenyewe, anasajili wachezaji wenye quality. Tumegombana na wewe kuhusu Stephane Aziz Ki, nimewini mimi. Sijui unanifahamu?
Aucho. Kweli.
Nimegombana naye kuhusu Aucho, nimechukua wachezaji top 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 quality wanacheza pale Yanga. Yanga wachezaji wote asilimia kubwa wanaosajili, usajili unaofeli ni wachache mno tofauti na Simba. Simba kipindi kile mmemtoa Chama mkamtoa na Miquissone mkaleta wachezaji 6 wa kuziba pengo lile. Haiwezekani. Timu inajengwa, angalia mchezaji kazingua, lete. Alafu usipende kung'ang'ania mchezaji. Bila kumtoa mchezaji huwezi kumpata mtu. Sisi tungemng'ang'ania Juma Shaban.